Maajuran inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya msikiti huu Masjid Jamia Mosque, Kata Ongata,
Ongata Rongai Jamia Mosque.
haya Kajiado, si ndio hivyo? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala niwafikishe na kuwafikisheni nyote katika kila la kheri. Mada yangu ya leo, baada ya kuona vijana mko wengi, nimeanza kuibadilisha hapa hapa nikiwa msikitini, na ndio maana mtaona wakati mashekhe wanaseti hii meza na maandalizi ya mbele, nilikuwa nashughulika na simu yangu. Mada yangu inasema, ewe kijana, utakuja kuulizwa juu ya ujana wako siku ya Kiyama. Ewe kijana, ukaye ukifahamu ya kuwa miongoni mwa ambao watakaosimamishwa katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama, kijana lazima asimamishwe katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama kuulizwa juu ya ujana wake. Kwa sababu nimeona msikiti mashallah una vijana wengi, na hii inatokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha, hadithi nambari 2417.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatufahamisha ya kuwa kila mmoja wetu lazima asimamishwe katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama, aulizwe juu ya mambo manne. Na kusimamishwa kwetu katika mahakama ya Allah na kuulizwa ni jambo ambalo limekuja na kuthibiti ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mutaffifin, wakati anawazungumzia wanaopenda kupunja vipimo, aliwakemea kwa kusema ole wao au ole wake. Akasema wailun lilmutaffifin, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu, alladhina idha iktalu 'ala nnasi, alladhina idha iktalu 'ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Wanawachuoni mafundi katika Qur'an wanasema ya kuwa sura za Qur'ani 114, sura zilizoanza na makemeo ya wailun, ole wake, ole wao, ni sura mbili. Sura ya kwanza Allah anawaonya wale wenye kuchukua haki za watu, wakasema wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Makemeo ya pili Allah anasema wailun likulli humazatin lumaza, anawakemea wenye kuramba watu visogo, bimaana wenye kusengenya watu. Kwa hiyo utaona aya zote mbili, sura zote mbili zimeanza na wailun, ole wake. Sura ya kwanza Allah anawaambia ole wake wenye kuchukua haki za watu. Sura ya pili nasema ole wake wenye kudhulumu irdhi za watu na wakasengenya watu. Katika Suratul Mutaffifin Allah wakati anawaonya wanaopenda kupunja vipimo, sawaan ikawa vipimo vya mzani au vipimo vya kawaida, Allah anatumia sigha ya maneno mazito, anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa wanaodhulumu, hivi hawa wanaopunja watu vipimo, wanaochakachua watu, wanaowafanyia ghush watu katika vipimo, hawajui ya kuwa iko siku watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku iliyo nzito kabisa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu kijana mwenzangu, nataka ufahamu ya kuwa hapa duniani kuna uwezekano mkubwa tangia umezaliwa mpaka unafariki hujawahi kukanyaga kotini, hujawahi kumshitaki mtu au wewe kushtakiwa. Lakini siku ya Kiyama Qur'ani inathibitisha ya kuwa kila mmoja wetu lazima asimamishwe katika koti ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukienda mwanzoni mwa Suratul A'raf, Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale wote waliotumiwa mitume. Nyinyi Waislamu mmetumiwa mtume, hamjatumiwa mtume? Mnaye mtume, hamuna mtume? Nani mtume wenu? Mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Allah anaahidi ya kuwa miongoni mwa watakaoulizwa na wewe utaulizwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uliupokeaje ujumbe wake? Uliupokeaje mafundisho yake? Uliyapokeaje mafundisho yake na umeupokeaje sunna zake? Wala nasalanna almursalin, na hata mitume wenyewe tutawauliza. Unajua mtume wa kwanza kupandishwa katika koti ya Allah, katika mahakama ya Allah, atakayesimamishwa katika kizimba cha Allah akaanza kuulizwa, unamjua nani? Ni Nuh alayhi salam. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Nuh alayhi salam ametumwa kwa watu wake baada ya kupita takriban karne 10, miaka 1000, watoto wa Nabii Adam wakawa wanaishi katika tauhid. Shirki ikaanza kupitia katika watu wema katika zama za Nabii Nuh alayhi salam. Nuh ameishi na watu wake miaka 950 kulingania tauhid, kuwalingania waja wa Allah, kuwaamrisha mema mbalimbali waja wa Allah na kuwakataza mabaya mbalimbali waja wa Allah. Lakini cha kushangaza, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Alaysa kadhalik? Akapelekewa wahi Nuh, akaambiwa usisumbuke tena, hakuna atakayekuamini isipokuwa hao hao waliokuamini. Ulama tafsiri wa siyar wanasema waliomwamini Nuh kitambo cha miaka 950 ni watu 80 tu. Ataitwa Nuh katika mahakama ya Allah, na Allah mwenyewe anamwambia ya Nuh, hal ballaghta, umefikisha ujumbe wangu wewe hujafikisha? Anasema naam ya Rab, kazi yako nimeifanya kadri ya uwezo wangu. Qad ballaghtu ya Rab, nimefikisha ya Rab. Allah atamtaka Nuh alete ushahidi. Leta ushahidi kama umefikisha. Atasema mashahidi wangu ni ummatu Muhammad. Subhanallah. Nuh ni mtume wa kwanza anataka support, ushahidi kutoka kwa umma wa mwisho, umma wa mtume wa mwisho. Waislam tutaambia ummatu Muhammad mnasemaje? Nuh alifikisha hakufikisha? Ummatu Muhammad watasema Nuh alifikisha ya Rab. Mmejuaje nyinyi ni umma wa mwisho? Watasema katika Qur'ani iliyoteremka juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeteremka sura nzima inaitwa Suratu Nuh, na imeanza na kauli ya Allah, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum adhabun alim. Sasa ikiwa Nabii Nuh ataambiwa umefikisha, atasema naam, leta mashahidi. Mimi na wewe itakuwaje siku hiyo? Allah katika Suratul Hijri aya za mwisho anasema fawarabbika lanas'alannahum Ajma'in amma kanu ya'malun. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi. Anayeapa ni nani? Mola anaapa, anasema ninaapa kwa jina lako mlezi, kwa jina la Mola wako mlezi wewe Muhammad, lanas'alannahum ajma'in, lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wote. Tutauliza juu ya nini? Amma kanu ya'malun, juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Habari ndo hiyo. Kama ulikuwa huna, uwe nayo leo sasa, kwamba Allah ameapa ndani ya Qur'ani mwishoni mwa Suratul Hijri anasema fawa rabbika lanas'alannahum ajma'in, ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi tutawauliza wote, amma kanu ya'malun, juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo harakati zako, mipango yako, mambo yako, ukorofi wako, ufedhuli wako, siri zako, akhbari zako na ukora wako utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ukienda katika Suratu As-Saffat, Allah anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika yao leo ni wenye kuulizwa. Miongoni mwa watakaoulizwa vijana, masharo baro, mabaro baro, ma HB, ma handsome boy, utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uhandsome wako. Habari ndo hiyo, kama ulikuwa hujui ujue leo. Katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, kamwe halitonyanyuka unyayo wa mja kwenda popote pale katika ardhi ya Kiyama, katika ardhul mahshar, mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, utaulizwa juu ya umri wako uliuchakaza na ukaumaliza maliza kwa njia gani? Ikiwa umri wako wote unashinda katika mabanda ya miraa, katika mabanda ya kuangalia mpira, wewe na mpira tu miaka 10, 20, 30, wewe na mpira tu unasaga miraa, utadhani mashine ya kusaga na kukoboa. Lazima uende kumjibu Allah juu ya umri wako. Ndio maana mshairi anasema tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Zidisha, kithirisha, ongeza khairati na thawabu katika akaunti yako ya akhira, kwani hakika yako wewe ni msafiri. Fanya haraka kufanya khairat pamoja na wenye kufanya haraka kufanya khairat, kwani hakika ya mali na watoto, familia, nafsi, wewe mwenyewe hamkuwa illa ni amana, na iko siku amana itarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza Allah atakuuliza juu ya umri wako. Mja wangu, nilikuumba nikakuleta duniani ukaishi miaka 50, ulifanya nini wewe miaka 50? Leo umri wetu, maisha yetu Tukifanya mahisabu tutajikuta nusu na robo katika maisha yetu pengine tunalala, na sehemu zingine zilizobaki ni kucheza. Sehemu tunazofanya kheri ni chache sana. An umrihi fima afnah, jambo la kwanza hilo, umri wako uliumalizia katika namna gani umemalizia? Wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza kwa njia gani? Ujanani ulikuwa ukifanya nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme jambo la kwanza utaulizwa juu ya umri wako uliumaliziaje? Jambo la pili na ujana wako uliuchakaza kwenye eneo gani? Kwa nini aseme ujana na asiseme uzee? Sote tunafahamu ya kuwa kijana ana taqa, kijana ana vitu ambavyo hawezi kuwa navyo mzee, iwe katika kufanya ibada, iwe katika kufanya jambo lolote lile. Kijana anaweza kufanya kitu ambacho mzee hawezi kufanya. Walidhalik Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, alipozungumzia watu wa aina saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, akasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa aina saba siku ya Kiyama watapewa kivuli. Allah atawapa kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu hawa aina saba, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtaja kijana, kasema washabun nashaa fi ibadati rabbih, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Vijana wetu leo mnakulia kwenye nini? Eti vijana mnakulia kwenye nini? Starehe. Hasa vijana wa Kenya, asilimia ni wachache ambao hawali miraa. Uongo kweli? Ambaye hali miraa mkono juu. Allah anakuona, Allah anakuona. Takbir. Alhamdulillah. Imam, hongera, katika msikiti wako kuna vijana wengi kumbe hawatafuni yale mambo, hawajui harufu ya handas. Washabun nashaa fi ibadati rabbih, miongoni mwa watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake. Ana uwezo wa kula miraa lakini hataki, anaizuia nafsi yake. Ana uwezo wa kwenda disco dansa lakini hataki. Ana uwezo wa kutafuta wasichana warembo wamejaa siku hizi kama tomato sauce, wanajiuza. Uongo kweli? Kila mji sasa hivi dunia yetu, kila mji, kila senta, saa 2 saa 3 usiku kuna mitaa maalumu wamejipanga, utadhani kama wanyama. Biashara watafuta watu.
Wewe ukasema hapana, inni akhafu Allah, mimi sina mpango na habari hizo. Lazima Allah aje akupe zawadi siku ya Kiyama. Zawadi ya kwanza atakupa kivuli kabla ya hata ya hukumu ya watu kupelekwa motoni au kupelekwa peponi. Vijana, Qur'ani inawatambua. Kuna sura inaitwa Suratul Kahf, na kuna vijana wanaitwa Ashabul Kahf. Maulama wameikhtilafiana walikuwa wangapi, lakini wengi wanasema kwa nasi ya Qur'ani wamejulikana walikuwa wangapi. Aya anasemaje? Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Qur'ani ikasemaje? Rajaman bilghaib. Kisha Qur'ani ikasema wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Watasema walikuwa ni watatu na mbwa wao walikuwa ni wanne. Wengine watasema walikuwa wanne na mbwa wao walikuwa watano. Qur'an nasema wote wanalenga tu ghaibu, hawana uhakika. Kisha Qur'an ikasema na watasema walikuwa saba na mbwa wao wanane. Idadi hii ya saba na mbwa wanane Qur'ani haikupinga, haikusema rajaman bilghaib, bali imesema Qur'ani qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Wakachukua istimbatu wengi katika maulama wakasema yaonyesha walikuwa ni vijana saba. Vijana saba. Ushahidi kama walikuwa vijana saba, Qur'ani inasemaje? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Innahum fityatun, hakika yao walikuwa vijana. Timu ya watu saba, Sheikh. Hawakuwa wacheza mpira, hawakuwa wacheza kamari, hawakuwa wazee wa kupandisha handas, hawakuwa na habari na dunia, walikuwa ni fityatul khair. Innahum fityatun amanu birabbihim, hakika yao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi. Wazidnahum huda, na tukawaongezea uongofu. Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kuyavunja yale masanamu, Qur'ani imeeleza kwamba alikuwa ni kijana. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Himma ya vijana katika dini. Abdullah ibn Mas'ud anasema kunna shababan inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la najidu ma natazawwaju bih. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kuliani kwake kushotoni kwake vijana mabarobaro mabachela wamemzunguka, hawana uwezo wa kuoa, hawana uwezo wa cha kuolea, akawageukia akawaambia, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza miongoni mwenu suala zima la kuliendea ndoa, kuhusu gharama, kuhusu nguvu, basi na aoe haraka. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwani ndoa hufanya macho ya kijana yaweze kutulia na utupu wake uweze kuhifadhika. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, na asiyeweza, asiyekuwa na uwezo wa kuwa na cha kuolea, fa alayhi bisawm, ashikamane na funga, fa innahu lahu wija, kwani hakika ya funga kwake ni kinga. Moja ya mambo ulama wanasema, moja ya mambo itakayomfanya kijana dini yake ihifadhike ni ndoa.
Ushahidi hadithi hii, kunna shababan, tulikuwa vijana mabarobaro, mabachela, hatuna uwezo wa kuoa. Katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mabachela wengi. Katika timu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mabachela wengi. Mtume akawaambia, ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Akaanza kuwahimiza waoe haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni moja ya mambo yatakayomfanya kijana dini yake ihifadhike. Fa innahu aghaddu lilbasar, ndoa humfanya kijana jicho lake litulie na liwe chini daiman wa abadan, na lisiwe la kuangalia juu. Bachela, maneno haya Mtume anasema zama zake takriban miaka 1400 na kitu, anawahimiza vijana waoe haraka. Hakukuwa na wanawake wenye kuvaa masuruali, hakukuwa na wanawake wenye kuvaa skin tight, hakukuwa na wanawake wenye kutembea uchi. Mtume anawahimiza vijana, fanyeni haraka muoe. Zama hizi mambo wazi wazi, vijana mnarushwa roho kila siku. Uongo kweli? Oweni haraka sasa. Na bachela kila mwanamke kwake mzuri. Kapita kwa I say, mashallah, mtoto yuko sawa huyu. Mtoto wako. Kesho kapita mwingine, huyu bwana, huyu bwana. Anahangaika maskini. Vijana oweni, na hii baridi ya Nairobi oweni. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiangalia vijana wana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na vijana. Ni neema kubwa sana. Mnahitajika, na wazee pia mnahitajika katika dini hii. Kwa jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama mpaka kila mmoja aulizwe juu ya mambo manne. Jambo la kwanza, umri wako. Jambo la pili, ujana wako. Waswahili wanasema ujana ni maji ya moto, ni moshi. Nyinyi mnasema ujana ni moshi, sisi Tanzania tunasema ujana ni maji ya moto. Kweli si kweli? Ujana maji ya moto, si maji ya moto? Naam. Na ndio maana wanaoharibika katika dunia sasa ni vijana. Vijana wote takriban sasa hivi ni wapenzi wa timu za mpira. Uongo kweli? Kila mmoja na timu yake. Alafu timu iko Ulaya, yeye yuko Afrika. Unayemshangilia hakujui. Balaa kubwa. Huyu anakuambia mimi ni Arsenal, huyu anakuambia mimi ni Liverpool, yule anakuambia mimi wale mashetani wekundu wanaitwa Manchester United. Tumeletewa social media, tukaletewa mpira, tukaletewa ili mradi kuwatoa vijana katika dini. Mtu mmoja katika mashekhe wa Tanzania ana msemo wake, anapenda kusema ya kuwa kijana atakayekandamiza nafsi yake katika Afrika hii akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakushiriki kwenye upuuzi wowote mpaka anafariki, Anasema tunatarajia Allah atampeleka janna kuliko kijana wa Maka na Madina. Kama shekhe vipi? Asema Maka na Madina bado mambo ni mazuri, hawaoni mambo kama wanavyoona huku. Huku sasa hivi ni social media kwenda mbele, na kuna mtandao unaitwa TikTok, balaa tupu hiyo, kila mmoja ni TikTok, na kuna nyingine inaita Snap, ni kuchati tu. Wasichana wa Kiislamu wameharibika hapo. Anachukua simu yake anaweka hapa, anaanza kuiga naye, huenda wazimu mtupu. Mtu anaongea na simu yake, anajirekodi mwenyewe na anaongea na simu yake, anaiga nyimbo zile za kwetu, zile za Bongo Flava, zile za kwetu, zile ambazo mpaka nyinyi nasikia huko mnazipenda. Kila unapofungua sasa hivi ni baby. Baby mimi nakupenda. Baby mimi nitakupa roho, roho, roho. Kufa basi. Toa roho. Baby nitakupa roho, baby nitakupa moyo, baby nitakupa sijui nini, baby nitakupa mwili mzima. Ya khasara alaiki. Msichana wa Kiislamu anambembeleza baby, Mola wake hajawahi kumbembeleza hivyo. Subhanallah. Na ndiyo maana tunasema ya kuwa ukikandamiza nafsi yako ukamcha Mola wako, zama hizi shekhe, tarajia malipo makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqah. Nataka wafanya biashara wanisikilize popote pale walipo duniani, hasa mfanya biashara wa Kiislamu. Kama wewe ni Muislamu kweli, sikiliza hadithi ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sunan At-Tirmidhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, unyayo wako hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda popote pale mpaka uulizwe mambo manne. Moja katika haya mambo manne, wa an malihi, lazima uulizwe juu ya mali yako ulioichuma. Min aina iktasaba, mali yako umeichuma chuma vipi? Wa fima anfaqa, na mali yako umeitoa toa vipi? Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama. Kukusanya tu, hujua fi amwalihim haqqun ma'lum, kwamba katika mali yako kuna haki maalum, fungu maalum, si la kwako. Lisaili wal mahrum, ni kwa ajili ya wanaoomba omba na wale ambao wanahitaji lakini wanajizuia kuomba. Katika Al-Baqara asema taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Kuna watu wanahitaji kusaidiwa, utawajua kwa alama zao, hawako tayari kuomba watu kwa sababu ya kulinda ile heshima yao. Pesa za wafanyabiashara wa Kiislamu wa East Africa, laiti wangelikuwa wanatoa kama Allah anavyoridhia, wallahi hakuna Muislamu mwenye hali mbaya katika East Africa. Jana nilikuwa na muhadhara Masjid Al-Amin pale mtaa gani yule? Juja Road, Eastleigh. Kila nikija Eastleigh nabadilika. Ninakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kiyama ni lini, akamwambia Jibril, anayeniuliza anajua kuliko mimi ninayeulizwa. Akamwambia nitajie alama zake, akasema nini? Antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'aa ash-shah Yatatawaluna fil bunyan, tabiri kwamba miongoni mwa alama za kiyama mtashindana kujenga majumba marefu. Si haramu, lakini lazima ujue kwamba si haramu, isipokuwa ni miongoni mwa alama za kiyama. Sasa leo mtu yuko tayari kununua kiwanja tu milioni 200 ya Kenya, ukimwambia toa milioni 1 kwa ajili ya Allah, shekhe, kazi kweli kweli. Lakini akifuatwa na totos, na nielewa kumbe Kiswahili cha totos eh? Nataka wafanye tathmini vijana wa Kiislamu wafanya biashara. Umeshahonga totos madem, ushawahonga mara ngapi? Pesa ulizotumia kwenye anasa, je, ushawahi kutoa sadaka hizo? Allah si anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, mema huvuta maovu. Ushawahi kufuta milioni 5 ulizotumia katika anasa kwa milioni 5 katika kheri ukaweza kufuta? Kwa hiyo ukae ukifahamu ya kuwa Allah lazima amuulize kila mwenye mali siku ya Kiyama, umeichuma kwa njia gani na umeitoa katika njia gani? Jambo la nne, Mtume anasema wa an ilmihi madha amila bihi, na ilmu yako lazima utaulizwa umeifanyia fanyia vipi wewe ilmu yako. Ndugu zangu Waislamu, ukiacha hadithi hii, kuna hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha kwamba kijana na ujana ni kitu muhimu sana. Hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Hakim katika al-Mustadrak nambari 7846, ukienda kuitazama katika Sahihu al-Jami' utaikuta ni ukurasa 1077. Ukienda katika Sahihu at-Targhibi wat-Tarhib utaikuta kwa nambari 3355. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, jitahidi ufaidike na matano kabla ya kukukuta matano. Faidika na matano kabla ya kukutwa na matano. Faidika na mambo matano kabla ya kukutwa au kupatwa na mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad anaanza anasema shababaka qabla haramika, faidika na ujana wako kabla ya uzee wako. Kama unaweza kufunga kila Jumatatu na Alhamis, funga. Iko siku utakuwa mzee unatamani kufunga, huwezi kukaa na njaa hata nusu saa. Kama leo unaweza kufunga ayyamul bid, funga shekhe, jaza katika akaunti yako ya akhira. Mjanja ni yule anaijaza katika akaunti yake ya akhira. Atarda an takuna rafiqa qaumin wa hum lahum zadun wa anta bighairi zadi. Hivi unakubali kusafiri ukatoka na watu wana pocket money ya kutosha, wewe huna chochote? Haiwezekani. Ikiwa duniani kesho ukialikwa Tanzania utaenda kukaa wiki moja, utachukua begi, nguo za kutosha na pesa utachukua. Msafiri unasema akiba, huwezi jua, safari ni safari tu, safari ya akhera. Sasa umeandaa nini wewe? Alipomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja katika maansar amechukua kijiti anachora katika ardhi kama mtu mwenye mawazo, na sahaba anazikwa, Mtume kama anawaza, amenyanyua kichwa juu akasema limithli hadha alyawmi fa'iddu, mfano wa siku kama hii kila mmoja wenu ajiandae. Shababaka qabla haramika, tumia vizuri ujana wako kabla ya hata kukutwa na uzee wako. Usiseme tu kwamba bado mzee wangu amefariki akiwa na miaka 90. Ni mzee wako, kila mtu ana umri wake.
Inshallah, inshallah, inshallah. Bana shekhe, inshallah, inshallah. Kwenye kutafuta pesa hamna inshallah, unarauka asubuhi unatafuta pesa, alafu unasubiri sasa uje uzeeke, uje usumbue watu msikitini. Sasa unataka kupiga adhana wewe, unataka kujaza akaunti yako ya akhira, wakati akaunti tayari imesha kuwa na siku nyingi sana. Unaweza kujaza hata ukiwa mzee, hakuna tatizo, lakini ukiwa kijana waweza kufanya mambo ambayo mzee hawezi kufanya. Shababaka kabla haramika, tumia ujana wako kabla ya kukutwa na uzee. Vijana wa Kiislamu, tofauti baina ya vijana wetu na vijana wasiokuwa wa Kiislamu. Wazungu, ushawahi kumwona mzungu leo akimwiga Muislamu? Ushawahi kumwona? Wako siku hizi wanafuga ndevu, waimbaji, lakini hafugi ndevu kwa sababu ya kuiga Muislamu. Anaona kama ni style, kama ni kitu fulani. Lakini Waislamu leo wanaiga wazungu. Chochote kitakachofanywa na mzungu leo, sisi Waislamu wa Afrika malimbukeni, tunaona kwamba na sisi tunataka tuige. Kuna style mpya imetoka. Hata vijana leo mtaniwia radhi, hata vijana leo majina yanabadilika, vijana wa Kiislamu, si ndio hivyo? Jana anaitwa Muhammad, lakini kwa jina la Muhammad humjui tena, utamjua kwa jina la mchezaji wa mpira, kwa sababu ni mtu wake, best wake. Vijana wa Kiislamu leo tunavyoishi, kujichora matatu. Kwa nini? Kuna sahaba mmoja umemwona anajichora tatu, kamwona mzungu. Tunachora zile nini zile, tunaitaga nini ile viduku. Kijana anachora kiduku. Kwa nini? Kwenye mechi iliyopita mchezaji fulani bora alinyoa hivyo, naye anamwiga. Ndio akasema mshairi mmoja, salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khairi al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaqu ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu, waulizeni vijana vijana wa zama hizi wamehifadhi sura ngapi? Min surati al-asri au min surati al-qalami, kutoka katika suratul asri au kutoka katika suratul qalami. Vijana wa zama hizi juzu amma, juzu amma ni wachache ambao wanakumbuka kichwani sura zake chache tu, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul wallahu, tabbat yada kidogo nyepesi, idha jaa kidogo, qul al kafiruna, kazi nzito, la abudu la abudu, ngumu zile. Kijana anachemka mwanzo tu masura zile, kijana anachemka. Subhanallah. Kuna kipindi nilikuja hapa Nairobi, yuko ndugu yetu mmoja alinipeleka sehemu za watu kula mirungi. Sikumbuki sehemu gani, nadhani Isli ilikuwa. Hema zimepangwa shekhe, utadhani kama mahema ya Mina na Muzdalifa ya Makka, mahema imepangwa. Asema shekhe, Nishapanga mipango, twende kwenye mahema, tuwavamie, tuwape dawa. Sema ndugu yangu, kunamfuata mtu kwake, ikitokea ugomvi, mimi mgeni. Wakasema huyu mtu kaja katufuata mpaka huku. Akasema hawana shida. Hawana shida, hawa sio kama wa kwenu huko, hawana shida, wewe twende tu. Shekhe, tumefika pale kabla ya mahema kwanza. Wasichana wa Kiislamu warembo shekhe, wadogo shekhe, miaka 14, 15. Shekhe, mtu kalishika dude lake la shisha na anapuliza shisha, utadhani exhaust ya gari. Kaingia bana, jamani, shekhe kaingia. Tunaingia kwenye hema la kwanza. TV zinawaka mziki, masigara. Sheikh, wallahi nilitoka pale siku ya pili mimi naumwa kifua, infection imepata kifua. Maana navuta ile harufu ya sijazoea ile harufu. Tumeingia, kitu ambacho amenishangaza sana, umezima TV. Na kuna wanawake pale wameanza kujifunika nisiwaone hivi, nisiwaone sura. Sheikh, karibu tupe dawa. Huku natoa dawa shekhe, shavu kama trumpeta. Nime appreciate sana. Nikasema subhanallah, wapo kwenye kitu ambacho si sawa, lakini wanataka dawa. Wakaanza kushika simu zao, wallahi alazim, wanaanza kurekodi dawa ambayo nawapa. Uqsimu billah. Sasa nikasema hapa mimi ni dai, na mshairi anasema inna da'iyata katabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da. Dai anataka awe kama daktari. Daktari anamwandikia dose mgonjwa kadri ya ugonjwa ulivyo. Sawa. Watabibu hammuhu wa ghammuhu kaifa yaqdi ala almarad wala yaqdi ala almarid. Daktari anamwandikia dose mgonjwa kadri ya ugonjwa ulivyo. Target zake siku zote vipi anaweza kuondoa ugonjwa na si kumuondoa mgonjwa. Nikasema hapa nikisema miraa haramu nitakuwa sijatumia hikma ya kidawa. Sema ndugu zangu, mimi nashukuru sana, nataka niwakumbushe juu ya umauti. Almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilaha wa in khalafta fannaru, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Nikaanza kuishi nao na umauti. Manake ungekuwa wewe ungesemaje? Nimekuja ittaqillah, hii mirani haram, twende kwa hikma. Mimi mada niliyowapa ya umauti ni kubwa kuliko ningewaambia mirani haram. Jazakallah khair Sheikh. Nimeenda kwenye hema la pili, hema la tatu, hema la nne. Swali moja nikuulizeni vijana wa Kiislamu. Sual wajih jiddan. Allah leo amependa kumleta Mtume Muhammad. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo Allah amfufue, amrejeshe kwetu. Aje Mtume Muhammad akae mwaka mmoja tu duniani. Amesema kwamba kesho naenda kuzungumza na vijana wa Nairobi. Alafu mtume akaingia kwenye mahema, vijana wa Nairobi mnakula mirungi na mtume wenu akaja anakuja kuwasalimia. Mngejisikiaje? Au swali na kuuliza wewe umekutana na mtume leo barabarani, huyu ni mtume, ungemwambia, ungemfanya nini Sheikh? Sheikh wangu umevaa kiremba, niambie. Ungekutana na mtume sudfa, wajhan biwajh, ni kitu true kabisa, ni mtume. Natoa mfano. Ungemwambia nini? Afa nakwambia nakupa dakika moja tu. Unapewa dakika moja uzungumza naye, ungemwambia nini? Salamu. Assalamu alaykum ya Rasulullah. Baada hapo?
Ujalie wote janna Firdaus, ujalie wote janna Firdaus.
Sheikh wangu ungemwambiaje?
Mimi ningemwambia ya Rasulullah, niombee yani nipate janna.
Ya Rasulullah, niombee nipate janna. Mzee wangu wewe?
Ningewasema waombee Wale ambao wako kabri waondolee adhabu ya kabri na watupe Jannatul Firdaus.
Ya Rabbi, ya Rasulullah, tunakuomba uombee maiti zetu waliotangulia mbele haki. Allah aondolee adhabu ya kabri na awape Jannatul Firdaus. Kila mmoja hapa ana nani? Kijana mwingine hapa atokee handsome mmoja hapa ajibu hapa. Aha. Ungemwambia nini mtume ungekutana naye? Naam, yuko wapi? Sheikh Muhammad hapa.
اللهم أسألك مرافقتك في الجنة.
Sheikh anasema ya Rasulullah, ninakuomba uniombee kwa Allah niwe na wewe hivi pete na kidole peponi, tuwe pamoja kwenye janna moja.
Allahumma inni a'udhu bika min adhabi.
Kila mtu angemwambia anavyojua mwenyewe, sio? Mtu mmoja siku moja nimemuuliza, ungeonana na mtume ungemwambia nini? Anasema shekhe, ningemuosha nyayo zake na miguu yake kwa maji, kwa mikono yangu. Sasa mtume leo angekuwa yuko Allah akamleta mara moja tu, angeridhia hali tunayoishi nayo? Angeridhia? Kaa siku moja jiulize, mimi hivi ninavyoishi, ghafla Allah akamleta Mtume Muhammad huyu hapa, inakuwaje? Hawezi kuridhia hali ya umma. Vijana wa Kiislamu, a'daul Islam, maadui wa Uislamu, target yao sasa hivi ni kuwatoa vijana wa Kiislamu katika Uislamu. Na wala hawakwambii Uislamu ni mbaya, wameamua kuleta vitu mbalimbali vitakavyosababisha wewe automatically uwe mbali na dini yako. Sasa hivi nchi zote za Ulaya zinapigania haki ya watu wanaoitwa mashoga. Wanataka wewe kijana handsome boy ukubali kujiita anti. Na cha kushangaza, au wazungu wanakuambia ni khiari ya mtu, ni uhuru wa mtu, sio? Ni uhuru wa mtu wanasema, sio? Na mimi kama Muislamu nina uhuru wa kupinga. Ikiwa shoga ana uhuru wa kutangaza ushoga wake katika TV, mimi mwanaume mzima hivi hivi hivi, mwanaume mzima. Wallahi kufa kwako ni bora kuliko kuishi kwako. Bwana, msiwadhuru dunia. Afrika lazima mwakubali, kama hamtowakubali hatutakupeni pesa. Sasa yeye kama ana uhuru wa kutangaza ushoga wake na uchafu wake, na mimi kama Muislamu na uhuru wa kusimama nikasema huu ni uchafu, si uhuru? Kwa nini yeye awe na uhuru wa kusema mimi shoga, alafu mimi nisiwe na uhuru wa kusema ushoga ni haramu? Wapo vijana wa Kiafrika wa East Africa ambao na wao ni manti. Juzi nilikuwa South Africa, napishana na mtu sikumjua, mdogo wangu anaambia muangalie huyu. Nikamwangalia nikajua ni binti, akanambia hapana, huyu ni mwanaume. Mpaka anavyotembea anajipinda kama wanawake hivi hivi. Nini imebaki? Imebaki hawa watoto wetu wanaokua sasa hivi wa kiume wanataka dunia yote sisi wanaume tuwe madume, majike dume, madume jike, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo vijana, nyinyi ndio mnaolengwa. Na sasa hivi ukitangaza wewe ni shoga, ukienda katika balozi yoyote ya watu wa Ulaya ukasema mimi ni shoga, wananitishia amani nyumbani kwangu, watakuchukua kwa special ndege, watakupeleka kwao, watakupa na uraia, maisha yako ya dunia mwenyewe utaona yako sawa. Wallahi akhira jahannama inakusubiri. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Ikaja tena wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Na ndio maana leo nimekuja na mada inayosema kijana lazima siku ya kiyama uje kuulizwa juu ya ujana wako. Nataka niache homework kwa vijana. Kila mmoja akirudi nyumbani kwake leo, kabla hujalala, jiulize kwamba madha qaddamta lilislami walilmuslimin, kitu gani ulichotanguliza kwa ajili ya Uislamu na Waislamu.
Umesha kufanya nini wewe? Mimi nimepata bahati ya kufahamiana na vijana wa Nairobi. Ni vijana wanaitwa Fityatul Khair. Vijana takriban 35 wamechukua basi, wamekodi basi kutoka Nairobi mwezi wa Ramadhan, wamekuja mpaka kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, kuja kushuhudia mashindano ya Qur'ani tukufu tuliyoyafanya katika Ramadhani hii iliyopita. Nikasema subhanallah, fali an arafa at-tarikhu Ausan wa Khazraja falillahi Ausun qadimuna wa Khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati an-nabiy al-mukhtari. Ikiwa tarehe ya Kiislamu imewatambua vijana wa Aus na Khazraj, basi tufahamu ya kuwa bado katika umma kuna vijana wenye kufanana na Aus na Khazraj. Unajua Ramadhani kutoka, unapanda basi, mnakodi gari, mnakuja kwa mashindano ya Qur'an, mnakuja kushuhudia Qur'an. Vijana wangapi ambao mshaitoka hapa mkaenda mpaka South Africa kwenda kuangalia kombe la dunia? Wapo hawapo?
Wako.
Wako. Sasa hivi kombe la dunia linafanyikia wapi?
Qatar.
Linafanyikia Qatar. Wako watakao kwenda. Kama nakufanya hija vile, haji yake hiyo ya kwenda huko. Lakini watu wametoka hapa Nairobi takriban vijana 30 35 wamekuja kwenye musabaka wa Qur'an. Tunataka vijana kama hao. Kama hao ndo tunawataka. Alafu muulize kila kijana, mwenendo unaokwenda nao sasa hivi, unatamani mtoto wako nawe aende hivyo? Anakwambia hapana, sitamani mtoto wangu awe kama mimi. Basi badilika kama hutamani mtoto wako awe kama wewe. Kijana wa Kiislamu, rudi kwa Allah. Kijana wa Kiislamu, kuwa mstari wa mbele kutumikia dini yako tukufu ya Uislamu. Kijana wa Kiislamu, kuwa mstari wa mbele katika salatul jamaa. Kijana wa Kiislamu, jitahidi uwe na marafiki wema. Marafiki ndio wanaosababisha vijana wengi kuharibika. Vijana wa Kiislamu, tengenezeni organization ya vijana wa kufanya da'wa. Pale South C vijana wenzenu wana kitu wanaita da'wa nini? Street da'wa, eh? Au da'wa? Street da'wa au da'wa center, kitu kama hicho. Vijana wenzenu wanapita njiani, wanawaita wasiokuwa Waislamu, wanawaeleza kuhusu Uislamu, wanawapa vitabu vya Kiislamu, Uislamu dini nzuri nini. Nyinyi wengine nini mchango wako katika Uislamu? Lazima uplay part yako katika Uislamu. Natamani hapa katika mji wenu huu pia vijana muanzishe umoja wa vijana, muwe mnalingania vijana wenzenu na hata wasiokuwa Waislamu. Tuko tayari inshallah?
Inshallah.
Allah namuomba awabariki vijana wetu,
Amin.
atuongoze sisi sote katika njia ya haki, atuonyeshe haki kuwa ni haki na atujalie tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na atusaidie tuweze kuiepuka.
Amin. Amin. Amin.
Allah, tunakuomba utujalie tuwe kama vijana wa Aus na Khazraj.
Amin.
Allah, sisi tunajua ya kuwa hatuwezi hata kidogo kufanana na wanafunzi na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa 100%. Tunakuomba angalau tusaidie tufanane na wao kiiman, kiaqida, kiakhlaq, kidawa na katika himma ya dini yako. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid ijma'na ghadan fi alfirdaus al'a ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ahdi awladana wahdi banatana wahdi shababana. Allahumma wahdina jami'an ila siratin mustaqim. Ihdina wahdi bina ya akramal akramin. Allahumma ارزقهم بطانة حسنة يا أكرم الأكرمين، وباعد بينهم وبين البطانة السوء يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, Na pale nilipokosea au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu. Namwomba Allah sote atusamehe makosa yetu. Jazakumullahu khairan. Nawashukuru sana uongozi wa msikiti, imamu na viongozi wote kwa ujumla kwa fursa hii. Insha Allah wakati mwingine tukipata fursa tutawatembelea tena katika mji wenu huu insha Allah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jazakallahu khairan jazaa. Shekhe, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, na insha Allah hii kalima ambayo imetupa atuwekee katika mizani hasanat yaum al-qiyama, na nasal Allah tabaraka wa taala an yajma'ana wa iyyakum fi firdaus al-a'la kama jama'na fi hadha al-masjid al-mubarak wa fi hadhihi al-qaryah al-mubaraka. Ndugu, kwa ruhusa wako Sheikh, wameomba Sheikh Muhammad awapatie nasiha, yani pia kalima kama dakika 5.
Naam.
Inshallah Sheikh Muhammad falyatafadhal mashkura. Ni maombi kutoka kwa wenye kusikiliza.
Bismillah, karibu. Au nampisha mimi nakaa. Haina neno.
Kuja hapa.
Ah.
Kaa kule wewe, ingia ingia ingia.
Acha nikumezea hapo.
Vaa hiyo.
Haina haja Sheikh, mimi nakaa hapa.
Kuja hapa.
Haina haja Sheikh, hapa chini pamoja. Allah ibariki. Karibu, karibu.
Naongea kizungu Kiswahili.
Kuongea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tumuomba Allah tabaraka wa taala azidi kumbariki shekh wetu, amuhifadhi na kila balaa za duniani na akhira, amkinge na kila shari na kila wenye shari, na amsalishie kila la khairi, na amruzukie husnul khatima inda almaut, na amjalie miongoni mwa wale watu ambao kwamba tala umruhum wa hasuna amaluhum. Anamuomba Allah amjalie Sheikh miongoni mwa wale watu ambao kwamba Allah anawapenda, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Wallahi kikweli tumefaidika na Sheikh na Allah muhifadhi, na natumai umri wake ukizidi kuwa mrefu tutafaidika zaidi kwa mengi zaidi insha Allah. Ilikuwa ni mapendekezo yangu Sheikh aongee, akimaliza tusali, lakini maadamu mmeniamuru na mimi nichangie kidogo, basi nitachangia kwa haya mawili. Sheikh ameongelea sana kuhimiza kuhusu vijana. Hii ikujulisha kuwa ujana ni kitu muhimu sana, na kijana yoyote ambao kwamba yuko na msimamo wa dini yake na yufanya kinachomridhisha Mola wake, huyu ni kijana ambao kwamba anapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa, hakika Allah tabaraka wa taala anavutiwa zaidi na kijana ambao kwamba hana damu moto, yani yeye yujitahidi kufanya yale ambayo kwamba ni mazuri. Yote haya itufahamisha kuwa kitu muhimu tulichokimiliki sisi ni muda wetu na wakati wetu. Napendelea niwapatie hesabu hii tuipige vizuri kwa makini, ili tujue ni namna gani tunapata hasara, kwa sababu mara nyingi sisi tunapiga mahesabu kwa upande wa biashara ili tujue faida tumeipataje na hasara tumeipata vipi, lakini hakuna kitu cha thamani kama muda wako na umri wako. Ni kitu pekee cha thamani ambacho kwamba Ima ufaidike nacho ama ukipoteze. Tuchukue mfano wa ibada. Ibada ya sala ya faradhi, wengi wetu tunatekeleza ibada za lazima. Sasa wewe piga mahesabu, swala ya faradhi moja peke yake tunachukua dakika ngapi kwa swali? Tuseme dakika 10, sawa? Ikiwa utaswali swala tano unatumia dakika ngapi? 50, si ndio? Au piga mahesabu 1 hour swala tano. Kwa hiyo katika 24 hours wewe unafanya ibada only 1 hour. Na bado utapata kijana huyu yuko na shughuli mpaka pia hiyo 1 hour kusacrifice kwa ajili ya Allah, yuaona ni tabu. Hii 1 hour ukipiga times 30 days itakuja ni 30 hours. 30 hours ni how many days? Only one day and a quarter. Ni siku moja na robo. Kwa hiyo wewe umefanya ibada siku moja na robo kwa mwezi mzima, si ndio? Sasa piga siku moja na robo kwa mwezi mzima times 12 month utapata 15 days. Yaani unafanya ibada siku 15 peke yake. Katika mwaka mzima unafanya ibada siku 15 peke yake. Sasa tuje upande wa pili. Kando na wale ambao kwamba wanakula miraa na wale ambao kwamba wanakula mgoka, kuna rafiki yangu mmoja amenifurahisha sana. Ananiambia, Muhammad, unajua mgoka ni nini maana yake? Kaambia sijui. Kaniambia maana mugoka ni mogoka. Mogoka. Yaani gari inayoenda sana ama inaenda kwa kasi. Kwa nini isifanye accident hiyo? Haitulii, kila wakati yaenda. Mo sana hiyo. Go inaenda, ka gari. Sasa wewe ukiwa wala lazima uende speed tu. Sasa usipige muda huo wa kula hizo vitu. Tupige tu muda wa kulala. Muda wa kulala tu. Mara nyingi watu wanalala how many hours? Naam? 8 hours from 9 to 5. Wewe piga 8 hours kwa mwezi mzima ni how many hours? 240 hours. Masaa 240 wewe umefanyaje? Umelala. Wakati kwa mwezi mzima watumia siku moja na masaa 6 pekee yake kufanya ibada. Masaa 240 divide by 24 hours utapata kwa month umelala 10 days. Siku 10 umelala. Ukipiga times 12 month utapata 120 days umelala, sawa sawa na 4 month. Kwa mwaka mzima unalala miezi 4, wakati kwa mwaka mzima unafanya ibada siku 15 peke yake. Sasa wapiga mahesabu mengine, ikiwa utakuwa uko time ya PlayStation, time ya starehe, time ya shisha, wewe mwenyewe utajaza. Ikiwa hii ndio hesabu yetu, tuko wapi sisi? Tupata hasara ama tupata faida? Kijana mmoja alikuwa yuwazunguka yuauza barafu, kisha baadaye yuwaambia wale watu, irhamu man yadhubu ra'su malihi, irhamu man yadhubu ra'su malihi, mhurumieni yule ambao kwamba rasilimali yake inayayuka. Watu wanamhurumia, wananunua zile barafu sana kwake, kwa sababu barafu ikiyayuka ndio ishakwisha, huwezi uza tena. Watu wananunua kwa wingi. Huyu yuwahurumiwa, barafu zikiyayuka itakuwa rasilimali yake imeharibika. Lakini swali ni je, sisi rasilimali yetu, umri wetu, kila ukisonga unazidi kuyayuka, lakini sisi hatufikiri hilo. Kwa hiyo lazima wewe kijana wa Kiislamu tuseme saa hizi tosha, tubadilike, tuipende dini yetu zaidi, kwa sababu yale yote tunayoyafanya ambao kwamba ni maovu hayatatufanya sisi tuende tupate makazi mazuri kaburini na siku ya Kiyama. Seme tosha, kile ambacho kwamba unakifanya kinakutengezea dunia yako ama kinakutengezea akhira yako. Dunia uliipata utaiacha, na mwisho akhira ndio utaenda kuishi. Wallahi si mwenye akili yule ambao kwamba yupata stress kwa kutengeza maisha yake yenye kuisha na yusahau maisha yake yenye kudumu. Mpaka hapa nitakoma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan jazaa. Inshallah, madama mashekhe wamezungumza, tutaadhini na tutasali moja kwa moja, na lazima turudishe shukurani. Na hii maudhu ambayo kwamba imezungumzia ni maudhu muhimu zaidi, muhimu zaidi, na ikitajwa vijana, wa vijana wa kiume na kike wote wanaingia ndani, kama vile Sheikh amesema kwamba maadui wetu leo hii wanatumia wa vijana, ile ndoano ambayo kwamba wanatumia kuteka nayo Waislamu ni mambo matatu. Wanadai alhurriya wal-ikhau wal-musawat. Hiyo ndio dakika, yani dunia hii sasa inaendelea. Hurriya maana yake ni freedom, kila mmoja ana hiari ya kufanya vile anataka, hata unaweza ukatembea uchi. Na vile vile ikha, wanakuambia kwamba kila mmoja, maadamu sisi ni wanadamu ni mandugu, na Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa. Wal musawat, unaambiwa mwanaume na mwanamke wako sawa. Ndio unasikia kwamba kejeli kwamba dini ya Uislamu imedhulumu mwanamke kwa kupatia wirathi yani kipande kimoja na mwanaume yani viwili. Ala kulli hali, mada ambayo kwamba ni muhimu zaidi, sisi wa vijana tusiangalie maisha ya leo ya kupita, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Natarajia kwamba alhamdulillah tumepata nasiha, na nawashukuru kwa kumkaribisha shekhe kwa hii idadi ambayo kwamba mmekuja. Na kabla hatujamaliza, lazima kiongozi wetu ambao kwamba na ni mlezi wetu na ni baba yetu ambaye ni chairman wetu arudishe shukurani kwa wageni wetu, ili inshallah tumalize program. Pale tafadhal mashkuran, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdurrahman. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao walitayarisha hafla hii na vijana yetu wamama, mumehudhuria vizuri. Na Sheikh alhamdulillah, ile mada alirekebishia hapa tunafurahia sana, kwa maana hapa vijana hakuna town, hakuna vijana wamebaki, wote wako hapa kusikiza. Inshallah utarudi hata kama baada ya miezi mbili tatu, Ongata Rongai utarudi, na usisahau tuko tu hapa karibu na Namanga, utapita tu hapa Arusha, utakuja hapa, hata usitumie ndege, utapita hapa utakuja. Alafu na wale wa vijana 30 walipoenda Dar es Salaam, kuna kijana ya Rongai. Allahu Akbar. Kuna kijana ya Rongai, hata kama sitaji jina, wawili, hata sio mmoja, ni wawili. Alhamdulillah, si furaha, sio furaha eh? Sheikh hajui kama iko watoto ya Rongai wamefika kwake. Moja hayuko hapa, Faisal Sharif hayuko.
Mmoja hayuko amesafiri.
Kwa hivyo moja ni Faisal Sharif Hassan. Kwa hivyo vijana ya Rongai, alhamdulillah, vile mlihudhuria hafla hii, Sheikh msafiri safirini salama inshallah, na tunakaribisha wewe, na inshallah baada ya muda pia tutachukua contact yako na utarudi. Karibu tena, karibu. Na nyinyi wote inshallah wa vijana tunashukuru vile mlihudhuria, tunashukuru. Karibuni nyote inshallah, tusali wa mama na wa vijana yote. Shukrani.
Aya, kuchukua maiki.